Habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media, kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakupasha habari za michezo ambazo zinaendelea kwa hapa na kutrend. Bana, kwa siku ya leo kubwa zaidi ni kuhusiana na wazee wa Yanga, hasa Juma Magoma ambaye amezua taharuki mara baada ya kutangaza kwamba hauelewi na wala hautambui uongozi uliopo katika madaraka katika klabu ya Young Africans. Sasa moja kati ya story ambayo kwa sasa imeendelea kwa hapa na kutrend sana ni hii hapo. Bana, moja kwa moja Yanga wenyewe wameweza kutoa tamko kupitia mkutano wao mkuu ambao wameitisha na waandishi wa habari kupitia mara baada ya kutokea hii hapa zahma au tunaweza tukasema taharuki ambayo imegusa vichwa vingi sana vya habari hapa nchini Tanzania. Lakini moja kwa moja tunaweza tukasema tamko ambalo limeweza kutoka kwa uongozi wa Young Africans kupitia mwanasheria wao, tunamzungumzia Simon Patrick ambaye ameweza kuzungumzia juu ya issue hiyo ambayo inaendelea kwa sasa. Amesema kile kilichokuwa kinatajwa kwamba wazee wa Young Africans wamepeleka mashtaka katika mahakama ya hakimu kazi Kisutu, ilikuwa ni kwamba wamegushi nyaraka na sahihi za watu ambao kwa upande mmoja wa mlalamikiwa na upande wa pili wa mlalamikaji, wazee hao wamegushi saini na nyaraka sio za kweli. Kwa hiyo kwamba Mzee Juma Magoma ambaye anasemekana kwamba yeye ndo alikuwa kiongozi wa hili jambo ambaye alikuwa amelisimamia, imeonekana kwamba ni uongo, hakuna ukweli wowote ambao unaendelea katika hilo, na wamesema kwamba wameshazipata hizo nyaraka za saini ambazo zimegushiwa na kwamba wameutangazia umma na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwamba wametangazia umma kwamba hizo habari ni za uongo na wala hazina ukweli ndani yake. Kwa hiyo uongozi wa Young Africans utaendelea kuwepo pale pale, na wale ambao walikuwa wanategemea kwamba kutatokea na issue yoyote, ina maana haitatokea tena. Endelea kuwa karibu na update za HNT Media kuhakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza maandishi na unabonyeza alama ya kengele ili kujipatia wakati mzuri kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe. Sasa hivi ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba una drop comment yako ili kuwa katika comment section. Mimi nitapita nazo ili kuhakikisha kwamba nakupata kwa uzuri kwa wewe ambaye unafuatilia mwana michezo mwenzangu, au sio bana? Kuna moja kati ya story ambayo imezungumziwa na Ali Kamwe kuhusiana na kusafiri timu ya klabu ya Young Africans kusafiri kutoka Tanzania na kuelekea nchini Afrika Kusini ambako kutakuwa na mashindano ambao wamealikwa na mechi za kirafiki, na moja kubwa zaidi ambayo limezungumziwa ni Yanga kucheza na Augsburg. Nini kitatokea, watasafiri lini na nini kinaendelea? Hakikisha unakuwa pamoja nasi katika update zijazo ili uweze kujua ni nini ambacho kime happen sana kwa upande wa Young Africans.